Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama baad, tumeanza kwa utangulizi na aya mbili za mwanzo ya hii Surat Al Buruj. Na sura hii kama tulivyosema iliyoshuka Makka, na madhumuni yake tumeshaelezea yaliyokusudiwa katika sura hii, mambo matano au sita tuliyataja kwa ufupi. Tukasimama kwenye kiapo, viapo vitatu hapa, au unaweza kusema vinne, kwa sababu a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kiapo cha mwanzo wassamai dhatil buruj, cha mwanzo hicho. Kiapo cha pili wal yawmil maw'ud, na kiapo cha tatu washahidin, na kiapo cha nne wa mashhud. Madhali kwa wao basi kwa kiapo, wengine wakachukua kwamba hiki kimoja pamoja kimeunganishwa, washahidi wa mashhud. Na tukaelezea namna gani wasamai dhati buruj, maana kadha kadha iliyotolewa na asli ya neno buruj, baraja ya buruj, tabarruj, kitu kuonekana, kudhihirisha. Imetajwa pia kama kasri kubwa, ni burji, inaweza kusema ni mnara au kitu chenye kuwa kinachoonekana. Kwa hivyo nyota zote zenye kuonekana pia buruji, maana chungu zima. Wengine wakenda kwenye masala nini, masala ya buruj, ndio tunasema abraj, masala ya vituo vya mwezi, vituo vya jua na nyota, vituo vya nyota vinavyoonekana sehemu mbalimbali. Na katika tumesema katika civilization zamani watu walikuwa wakiabudu vitu hivi kwa kuona kama ni miungu na kwamba hiyo ndio inatahakam na mambo yetu, kila kitu chetu kinaathirika na nini na mwendo wa nini wa hizi nyota. Wakagundua kwamba kuna vituo ambavyo vinaonekana wa nyota, clusters of stars, group ya stars pamoja, kila baada ya mwezi, kwa muda nini, siku miezi 12 katika mwaka, wanaona shape mbalimbali juu ikawa ni watu wakafanya kama ni auham, si kama ni vision tunavyoona kwamba nyota ziko karibu zimechukua shape mbalimbali. Kwa hivyo hizi shape wakaziita na majina yao, tunasema hizi buruj, horoscope unaposoma katika zodiac, nazipata hizi zote hizi Cancer, Gemini, Sagittarius, Leo, Virgo, au sio? Hizi Capricorn, hizi zote hizi nini, ni abraj. Wanasema kila moja inakupa nini athari ya mtu katika ule mwezi anaozaliwa, katika mwezi ule wa nyota ile, wanasema burji hizi. Na hizi zote ni auham. Sheikh Abdul Sheikh nani, mmoja katika maulama wakubwa mambo ya kisayansi sasa, Sheikh Zaghlul Najjar alipokuwa akitoa lectures katika California, na kulikuwa na station ya kuchunguza mambo ya space. Akaenda akatizama, akaonana baadhi ya mascientists wakubwa. Anasema kule tulikuwa tunazungumza masala ya astrology, akasema kuna vigogo saba walikuwa wanachambua kuhusu kwamba hii atanjimi, hii astrology, elimu ya kufanya kisisi science, anasema ndo hata akatunga kitabu kinaitwa Astrology, a Science or Myth, au ni ustura, yani hadithi za kale tu za watu wa zamani. Kitabu hicho na wote wanasema kwamba hii si science wala haina umbali wa nyota zilipo. Hata hizo nyota zenyewe wanaona shape mbalimbali, shape kama mwanamke Virgo au kama mtu anarusha mshale Sagittarius au sijui. Hizi shape mbali, hizi nyota ziko mbalimbali, basi wao wanavyoona ile picha ni kama kwamba zimekaa vitu vile. Kwa hivyo kaita jina, lakini nyota ziko mbali baina ya moja na nyingine, nyota ziko mbali hata kuweza kuleta athari yote juu ya binadamu. Wasema idha fi buruj, maelezo urefu kwa urefu vilivyo. Wal yaumil mau'ud tukaelezea jana, na kiapo cha pili kwamba yaumul mau'ud, madhari kwa alif lam, al yaum dha de al mau'ud, aliyoahidi mwenyewe Mwenyezi Mungu, nayo ni siku ya Kiyama. Hakuna aliyekwenda kwenye tafsiri nyingine yote ila al-yawmul maw'ud wa yawmul qiyama wal yawmul maw'ud. Tukasimama katika nini? Washahidin wa mashhud. Na hii washahidin na kwa shahidi, wa mashhud na kinachoshuhudiwa, mashhud kinachoshuhudiwa. Ama hii kinyume na al-yawm, kuna definite article al, the day, ilikuwa promise kwamba nitaileta siku hii na nitafanya hesabu watu na nitatia motoni au peponi kwa mujibu wa amali zao. Al-yawm al-maw'ud, alif lam. Hapa hakuna washahid al-mashhud, alif lam hakuna, bimaana nini? Katika indefinite article kwa kizungu nasema, kwa Kiarabu sasa katika mfumo wa nini, sighat nakira, sio shahid, sio mashhud. Kwa hivyo nakira desturi yake ni kwamba kadri utakavyosema wewe basi inaweza kuwa zina result nyingine na nyingine na nyingine, inaweza kuwa maana nyingine na nyingine na nyingine, kwa sababu sio ile iliyokusudiwa moja maalum. Shahid, shahidi yoyote, mashhud, mashhud yoyote. Hapo ndo unakwenda katika nini, kwamba Mwenyezi Mungu katika viapo hivi vitatu aqsama bikulli shay, ameapa kwa kila kitu, ameapa kwa kila kitu. Aqsama bilmakan, mbingu, wassamai dhati buruj, wa aqsama binini, bizaman, ameapa kwa wakati, alyaumul maw'ud. Na aqsama, ameapa kwa kila kitu kilichoingia katika nini, katika viumbe. Kiumbe chochote hakitoki katika kiapo hichi, shahidi na mashhud. Kila chenye kushuhudia na chenye kushuhudiwa vinaingia vitu vyote katika viumbe vyake, akiwemo na binadamu, majini, na kila kitu na kila kiumbe chenye roho kisichokuwa na roho, shahidi wa mashhud. Nasi kinaingia. Mfano wake, mfano fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, basi naapa kwa vile mnavyoviona na vile msivyoviona, kila kitu kinaingia kila kitu. Mfano wake pia kama tulivyosoma juzi, walaili wama wasaq, ana hapa na usiku na venye kukusanya, hakuna kinachosaza, kila kitu. Kwa hivyo hapa katika viapo vitatu hivi vimeingia kila kitu. Sasa hivi nakuja nini maulama wamesema kuhusu nini shahidi wa mashhud? Chenye kushuhudia chochote na chenye kushuhudiwa chochote kinaingia katika nini? Katika maana. Aqsama Allahu bikulli shahidin wa kulli mashhud. Ameapa Allah kwa kila chenye kushuhudia na chenye kushuhudiwa. Wakasema hii shahid wa mashhud, ashahid huwa Allah, ashahid huwa Allah, Allah shahid. Wakafa billahi shahida, hatoshi Allah kwa shahidi, anatosha. Wakasema pia shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilm. Hao wote wameshuhudia shahida Allahu annahu, ya kwamba nini, la ilaha, hakuna Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye mwenye Allah mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameshuhudia nafsi yake, wal malaika, na malaika wameshuhudia hivyo. Naam, hakuna anayestahiki kuabudiwa ila yeye. Wa ulul ilmi, na ashabul ilmu, wenye ilmu wote wameshuhudia hivyo, wote wamesema kwamba la ilaha illa huwa qaiman bil qist, mwenye kusimamisha kila kitu kwa uadilifu. La ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Kwa hivyo ikiwa shahada huwa Allah, naam, huwa Mwenyezi Mungu ashahid, ashahid huwa Allah, naam. Kadhalika tusisahau kuna aya nyingine, qul ayu shay'in akbaru shahada, hebu niambieni kitu gani shahada iliyokuwa kubwa zaidi kuliko kila kitu? Qulillah, sema Allah. Qulillah, qul Allah, qulillah shahidun baini wa bainakum. Hii ni challenge kubwa aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makafiri. Akbar shahada, Mwenyezi Mungu anashuhudia kila kitu mnachokifanya.
Qulillahu shahidun baina bainakum, ni shahidi nini? Wa hal hunaka shahidun a'zamu min Allah, kuna mwenye kushuhudia kila kitu zaidi kuliko alikuwa mkubwa zaidi kuliko Allah? Hapana, taban. Huwa yara kulli shay, si anaona kila kitu Mwenyezi Mungu? Naam, anaona kila kitu. Wa muttali'un ala kulli shay, anaviperema na kuvichunguza. Wa raqibun, uchunguzi mkubwa. Malaika sametokea yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, malaika wanafanya kazi zote, kazi za reconnaissance na uchunguzi, za kutazama, istitlaa wanasema Kiarabu, wanachunguza kila kitu bwana. Naam. Kwa hivyo hapa hakuna shahid adham min Allah, kwa sababu yeye raqibun wa huwa yashhadu kulli shay. Wa min asma'illahi alhusna ash-shahid, katika majina yake matukufu mema. Ikiwa ni hivyo basi tumeona ushahidi tele kutokana na aya za Qur'an. Tayib, shahid الشاهد نبي صلى الله عليه وسلم، نعم، شاهد رسول صلى الله عليه وسلم. دليل إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Asio tumekupeleka kwa ni shahidi, shahidan, kubashiria watu pepo ikiwa watatii na kutekeleza wanaoamrishwa, na kuwaonya watu kuna moto mkali ikiwa watapinga. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa siraja munira, na kulingania watu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, na wenye tochi taa yenye kunawiri watu kuonesha njia to success, kupata ule ushindi na kufuzu pepo. Na akasema hiyo katika Surat Al-Ahzab na katika Surat Al-Fath na Fatahna iko pia, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Basi kule wadai ila Allah, hapa nini? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ili muamini Allah na mtume wake na mumtetee na mumlinde na mumheshimu na kadhalika yote, watusabihuhu bukratan wa asila, na msabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa asubuhi kwa jioni. Taib, kwa hivyo yeye niyo shahid na pia imekuja aya nyingine sema nini? Imesema kwamba fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid, itakuwaje hali hiyo siku ambayo tutamleta kila umma na shahidi wake, kila umma na mtume wake kwa ni shahidi. Kwa hivyo washahidi, kila mtume katika umma wake ni shahidi pia, maana nyingine shahidi wanaoshuhudia watu wake walioamini na wasioamini. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe kwa hao watu wako, umma wako, ukiwa ndio shahidi wao. Alipomwambia Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, nisomee Qurani, nikusomee Rasulullah, na Qurani imeshuka kwako na wewe ndio msomaji bora. Akamwambia mimi napenda kusikia mtu akinisomea. Alipoingia katika sura Nisa, kenda kenda, sijui kufika sura ya 60 na ngapi, ikaja aya fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahid, itakuwa hali gani siku hiyo tukaleta kila umma na shahidi wake, mtume wake. Wajina bika ya Muhammad, maneno haya namba direct Rasul, tukakuleta wewe, wajina bika ala haulai, wote hawa wakawa ndio shahidi wao. Sasa hasbuk, bas bas hasbuk ya Ibn Umm Ma'bad, ya nani Abdullah bin Mas'ud, bas bas yatosha. Anasema Ibn Mas'ud, nikamtizama, faidha ainahu taghrifan, macho yake yana nini? Yanachuruzika macho, sio yanatoa madoto ya machozi, yanachuruzika. Maneno taghrif, kuna neno mfano maji alipozungumza wale watu wa Manasara walipoisikia haki wakaifuata, wa idha samiu ma unzila ila rasul, wakisikiliza yale yanayoshushwa kwa mtume, sasa tara ayunahum tafidhu, mnatokezea fayadhan. Fayadhan maana yake mfuriko ya maji, mto umefurika. Tara ayunahum tafidhu min ad-dam, Yanafurika. Kwa nini? Kwa machozi. Mima arifu min alhaq, kwa kujua ile haki. Ndio wakalafu wanasilimu mbio mbio. Na unaona vipi wanasara wanaposilimu, wanapoiona haki wakaona batili ipo na haki kuifuata. Kwa hivyo ikiwa ni mtume anasema Ibn Mas'ud akawa anamtazama, anaona basi machozi yatoka, ile karam heshima aliopewa, wajina bika ala haula shahidi, wewe ndio utakuwa shahidi wao bali na umma wake mashahidi kwa umma zote. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas, tumekujalieni nyinyi umma wa wastani, wakati na kati, hamjenda katika extremes ili litakunu nini litakunu shuhada ala nnas wa yakuna rasulu shahidun alaikum, na rasul atakuwa shahidi juu yenu. Kwa hivyo hapa aya kama hizi tunapata shahid min huwa rasul sallallahu alaihi wasallam, ashahid huwa kila mtume katika mitume, huwa umma kila umma na mtume sallallahu ni shahidi wa umma wake. Haya imekuja katika tafsiri za aya kama hii. Imekuja ashahid huwa kulli shay yashhadu, kulli nabii yashhadu ala ummati, sio tushaelezea hii. Halafu binadamu ni shahid pia. Iqra kitabak, utaambiwa soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka shahida, soma kitabu chako inakutosha, itakuwa ni kwa nafsi yako shahidi dhidi yako au shahidi upande wako ikikutetea. Kwa hivyo alinsanu kafa binafsika alyawma hasiba, nafsika alyawma alayka hasiba, inakuhesabia yako, na hiyo ndio maanake ndio shahidi wenyewe. Na kadhalika al-a'dha wa alsina, viungo vyako, ndimi zenu, ngozi zenu, zote zitakuwa ni shahidi, ushahidi dhidi yenu. Na unaposema hivi unakusudia kama zile aya zilizokuja katika surati Yasin. Yasin aya imesema nini? Yasin imesema kuhusu aqwali mushrikina, wanaambiwa nini mushrikina? Kinyume na surati Nur, wanafiki wanaambiwa. Surati mushrikina al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunapiga zipu kabisa, tunafunga midomo yao. Nakhtimu ala afwahihim, tunapiga mihuri isiweze kusema, hakuna kusema kwa mdomo leo. Watukallimuna aidihim, ivetusemeza ni mikono yao. Watashhadu arjuluhum, vitakaotoa ushahidi ni arjul, miguu yao. Bima kanu yaksibun, wale walikuwa wakiatenda wakiachuma. Hapa kuna ihtibak, mdomo imepigwa zipu, sio? Itakayosema ni mikono, itakayotoa shahidi ni miguu. Bimaana kwamba inaposema si ndio shahidi wenyewe, na inapo shahidi si ndio nasema pia. Kwa hivyo ihtibaki, unaposema hapa tukalimuna watashhadu, bimaana tashhadu watashhadu, zote mbili. Hiyo uslubu hii tumeeleza juzi, tunajua kwamba ihtibaki katika lugha iko nyingi sana. Tumia akili mwenyewe, ukiambiwa hivi basi ujue opposite yake kwa upande mwingine, na hii ya huku iliyotajwa katika huku basi ipeleke kule ni opposite yake. Subhanallah, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, huku haijatajwa, ama mtia kitabu waraa dhahri anasema fasawfa yuhasabu hisaba, kule yasira nyepesi, huko asir ngumu, hajatajwa, lakini ujue mwenyewe kwamba iko kule yasira, huko kwa asir. Ndio kama hivi ihtibaki, ikiwa imetajwa ikiwa haijatajwa, lakini ujue kuweza kunini kulinganisha na Qur'ani yote kulinganisha baina almu'min walkafir, baina ashabi aljanna wa ashabi an-nar, baina al-layli idha yaghsha nini wan-nahari idha tajalla. Tayib, kwa hivyo ukitizama ikiwa Yasin imesema nini? Surati Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ukenda katika surati Nur wanapoambiwa mnafiqin, al-yawma yawma tashhadu alayhim, hii tashhadu alayhim kwa wazi toke mwanzo kule wakwambia nini? Tukallimuna wa tashhadu, hapa yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, kule imefungwa midomo. Hapa wanafiki ndio wana porojo jingi, anafahamu basi ndimi zao hivi leo sasa kweli leo tashhadu alsinatuhum wa aidihim, na mikono yao, Wa arjuluhum, na miguu yao zote pamoja. Bima kanu ya'malun, kwa yale walikuwa wakiyafanya. Kule bima kanu yaksibun, walikuwa wakiyachuma, hapa bima kanu ya'malun. Kwa hivyo binadamu kafa binafsihi, atakuwa ndo hasiba, ndo shahidi mwenyewe, atatoa ushahidi wake kila kitu. Ashahid wal mashhud, ashahid almalak alraqib, malaika waliokuchungeni na kuandika amali zenu watashuhudia, na wewe ndio kwa mashuhudi, washahidi wa mashhud. Wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid, mwenye kumburura na mwenye kushuhudia wawili. Na kule tunasema nini? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hasemi neno isipokuwa wako tayari wa kuandika. Raqib mwenye kuchunguza, atid yuko tayari kuandika. Hakuna kulaza kazi, moto moto hapo hapo. Shahid wa mashhud. Wamesema na wengi riwaya hiyo wametoa masala, ashahid huwa yaum aljumaa, siku ya Ijumaa ndio shahidi kwako, kila inamshuhudia kila man yusalli fihi fi hadha alyawm, na ukaunganishwa kwamba ikiwa yaum aljumaa shahid wal mashhud yawm Arafa, itashuhudia kila alikwenda hija. Mashhud yawm Arafa, au hadithi nyingine Ijumaa na Arafa, nyingine kasema yawm an-nahr, siku ya kuchinja na Arafa, mashhud, shahid mashhud, na zote ziko katika riwaya. Shahid nini wa mashhud. Na akasema pia, tumesema nini yawm Arafa mashhud? Kwa nini tumesema yashhadu alhujjaj mahujaji ndio wenye kuishuhudia siku ile, eh? Na malaika wanaona, wao wanaiona ile siku, na malaika wanaona kwamba watashuhudia kwamba hawa wamekuja wanastahili kusamehewa dhambi zao zote. Watanazzalu fihi rahamat, na rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka siku hiyo na kughufiriwa dhambi zao. Ishhadu bi anni qad ghafartu lahum, amesema Mwenyezi Mungu kuambia malaika, unaona wamekuja kutoka makwao, nywele timtimu, jaa uchafu na kila yote kwa ajili ya kutaka nini? Kusamehewa. Shuhudieni leo nimewasamehe. Na siku anapokuwa mnyonge na mdogo kabisa shetani, hakuna kama siku hiyo. Nimeamrishwa sujudu, nimekataa. Nimeamrishwa sujudu, wanatii kila kitu, na dhambi zao zote nilikuwapoteza mwaka mzima, zote miaka iliyopita yote inafutwa yote. Anakuwa mnyonge, anakuwa dhalili siku hiyo, siku Arafa, siku kubwa sana. Naam. Taib, tukiendelea, ashahid, kila mwenye kuhasimiana na mwenziwe akaletwa mbele ya haki, wanaohasimiana mwenye ushahidi pia anakuja shahidi wa sahibu al-khism, yote katika shahidi wa mashhud. Wamesema pia Isa alayhi salam ni shahid. Katika aya za mwisho sura Al-Maida anasema wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nitakuwa siku zote ni shahidi kwa wao, as long as niko naishi na wao, mimi shahidi wao. Walioamini nawajua, alhawariyun na wengineo, na walokufuru waliofanya adui na wakataka kumua kwa vitimbi vyao Warumi na nani, haya yote haya nitakuwa shahidi madumtu fihim. Lakini tena ukishaniondoa sitakuwa shahidi wao. Falamma tawaffaytani kunta anta raqib alayhim, uliponiondoa khalas, wewe ndio mwenye kuwachunguza mwenyewe watu wako. Lakini hata hivyo, in tuadhibhum fa innahum ibaduk, tazama naombea, ukiwataadhibisha waja wako mwenyewe au ukiwataghfir lahum watarhamu fa innaka anta al-azizul hakim. Subhanallah, hizi ndio sifa za nini? Za mitume. Na Nabii Ibrahim, wangapi walikuwa wanaabudu sanamu? Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan, ijalie mji huu wenye amani, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu tusiabudu masanamu. Rabbi innahunna, haya masanamu, adlalna kathira minan nas, Imewapoteza wengi katika watu. Innahunna adallna kathiran minan nas faman tabi'ani, atakayenifuata asifate masanamu, fa innahu minni, atakuwa upande wangu, unastahiki pepo. Waman asani, na anayenaasije asinifate asiamini, fa innaka antal ghafurur rahim. Zama wewe ndio mwingi wa maghfira, wewe mwingi wa rehema. Naam, Allahumma lakal hamd, Allahumma ighfir lana dhunubana. Tayib, tukiendelea washahidi wa mashhud waqalu lijuludihim, tusisahau hiyo pia katika kiwiliwili mwanzo tunasema nafsi yake, mikono, ndimi, miguu, halafu hata ngozi zitatoa shahidi katika sura Fussilat. Waqalu lijuludihim, wakasema kuiambia hata nyie ngozi yangu mwenyewe unaleta ushahidi dhidi yangu. Lima shahidtum alaina, kwa nini umetushuhudia, umetoa ushahidi dhidi yetu? Watajibu, ngozi itajibu, qalu antaqana Allah, aliyetufanya tuweze kusema Allah mwenyewe. Duniani nilikuwa nasema mimi si unaniumiza ukinichana huku, ukinitoboa huku, ukinigonga huku, damu ikitoka lakini hapa Allah ndio ananifanya niseme. Antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, amelazimisha kiseme kila kitu. Na hii maana kubwa sana, sio mimi, sio ngozi tu, na kila kitu kitasema. Alladhi antaqa nini kulla shay. Kwa hivyo الشاهد الحفظة الكرام البر، إن عليكم وإن عليكم لحافظون كراما كاتبين. Shahidi na kurasa zitakunjuliwa zionyeshe na ushahidi utatoka pale. Shahidi walmashhud walinsan alaikum lahafidhin wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin. Hii ndio changanya na ile Surat Qaf, idh yatalaqa almutalaqiyani, wanapopokea hao pokezi wawili hawa, ani yamini wa ani shimali qaid, wamebana, moja kakulia anaandika khairati tu zako, na moja kaka shimali kushoto. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Watu wakasema ndio majina ya malaika, moja raqib moja atid. La, raqib na maana yake raqibu yuraqib kulli shay wa yaktub, anachunguza kila kitu yuko under surveillance, sio kwa anaandika chochote. Na huyu tena huyu bado, huyu bado anaomba subiri kidogo, asa akastaghfir, asa akasamehe, anachelewesha kuandika, lakini kaiweka pending pale. Akiomba tauba, akiomba istighfar, akifanya jambo la kheri anasamehewa. Kwa hivyo otherwise linaandikwa. Haya, nasema nini? Kwa hivyo malaika pia wako katika nini, na ikasemekana almashhud, ushahidi mashhud yaum alqiyama pia, kama ilivyo yaum almaud yaum alqiyama. Kwa nini? Kwa sababu anasema dhalika, katika aya unaikuta dhalika yaumun, hiyo ndio siku majmuun lahu nnas, watapokusanywa watu wote. Dhalika yaumun majmuun lahu annas, watu watakusanywa watu wote. Wa dhalika yaumun mashhud, utakayoshuhudiwa. Kwa hivyo shahidi mashhud pia imeingia kwamba hii siku hii aya katika Surat Hud aya 103, dhalika yaumun majmuun lahu nnas wa dhalika yaumun mashhud. Naam. Kwa hivyo kila yaum pia, yaum pia ni shahidi. Kila siku inakupitia na jua linachomoza asubuhi inakwambia ana yaumun jadid wa ala amalika shahid, mimi ni siku mpya, siku ya jana ishapita, na ninachunguza kila amali yako unayofanya, nitashuhudia siku hiyo. Kwa hivyo yaumun atakuwa shahidi, huyu siku fulani kafanya kadha kadha kadha. Al-ardhi kadhalika tashhadu, ardhi itasema, tashhadu ardhi ala kulli abdin au ama kila mja mwanamume au mwanamke itamshuhudia kullu abdin au amatun bima amila fiha, kwa kila alichokifanya. Fataqul, na ardhi itasema kwamba huyu hadha amila kadha, amefanya hichi na hichi, wa yaum kadha wa kadha, siku kadha wa kadha. Dhaka huwa, hiyo ndo nini? Dhaka huwa yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo nini itakelezea habari zake zote.
Na utakwenda katika shahid na mashuhud wa shahid na mashuhud, utapata zimedawiniwa zaidi 10 na ngapi, sio 20, na zote shahid mashuhud, na zote zinaingia, kwa sababu zinaingia katika kila chenye kushuhudia na chenye kushuhudiwa, inaingia katika maana hii. Kwa hivyo hapa ndio tunapoipata maana kuwa katika mfumo wa nakira, bila kuwa na alif lam dha, hii dalili ya kuonyesha kwamba kila kitu chenye ushahidi na kushuhudiwa inaingia katika maana hii. Hadha wallahu a'lam. Taban. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.